Najuta kwa nini kaja kupatanisha, kwa sababu mimi wazazi wangu wapo hawajafariki. Umeona bana eh? Wajumbe wapo, wenyekiti wapo, posta naenda kwa mguu mimi, mtu anachukua basi mrudishie mwenzio shilingi 2000 basi nifanye nauli, kwa sababu pale sisi malipo ndio hivyo, sababu pale kwenye 3000 ndio mtu nakata hapo hapo. Ile tatu ilikuwa ya kula na hiyo buku ya kula. Ondoka.
Ah, baba.
Eh, baba vipi tena?
Sasa hizi bana.
Mume wangu umeamka?
Naona mpo mmekumbatiana wenyewe.
Ndio bwana. Sasa baba, huyu mwanangu bwana, yani mamake toka alivyofariki, afu alifariki muda mrefu sana.
Ndio. Eh, ndio.
Mimi nimewazoesha sana, sio huyu tu, na wadogo zake wale dada zake wale kipindi kwa wadogo wamenizoea sana kama hivyo, nakuja baba baba, ananilalia kifua na nini, kwa alikuwa amemisi haya mambo.
Eh. Tuseme nyinyi mahusiano yenu yani ya ukaribu mtoto na baba tuseme ni kama kizungu vile, yani mmezoea kukumbatiana hivi.
British family. British family.
Aha.
Eh.
Basi sio mchezo, maana nimeamka pale ndani.
Eh.
Unajua mke wangu nimemzoea, kwa hiyo hata upana wake najua. Kwa hiyo kila nikijaribu kupapasa hivi sioni kitu.
Unaona patupu sawa sawa.
Kumbe mpo wenyewe.
Ndio bwana, itabidi uzoee tu babangu.
Kwa sababu kama jana usiku nilikuwa namsubiria mwenzangu pale, nikaangalia hadi picha za Kihindi, unajua zilivyokuwa ndefu zile.
Eh. Ndio ndio.
Nimeangalia picha za Kihindi tatu.
Sawa sawa.
Nikasema labda mtakuwa mshamaliza kukumbatiana, natoka nje pale mpo.
Tupo. Kweli tupo tupo.
Na pia nimekaa leo asubuhi sasa ninywe chai na mwenzangu pia pale.
Eh. Eh.
Natoka nje nakuta mpo.
Tupo. Tupo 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 tupo.
Na leo sasa hivi jioni tena nimelala huko na naangalia hivi nampapasa mwenzangu nije kuangalia nje mpo.
Yaani babangu mimi nikuondoe wasiwasi. Yaani usiwe na mashaka kabisa, usiwe na yaani wewe relax. Sisi bado tupo sana.
Ah,
Yaani mpaka mwezi uishi.
sasa sasa.
Mimi na mwanangu, mwanangu na mimi mpaka anyoke huyu. Vitu alivyokuwa anavikosa lazima avipate mpaka anyoke huyu. Au mimi nadanganya?
Hata udanganyi babangu.
Huyu ni sasa hivi kapunguza ujeuri.
Basi na mimi cha kufanya kwa sababu kesho nikielekea kazini posta nikanunue kale kadudu kile kanaitwa kakoni si kanini kale wanarekodigi wale wauza sumu za panya, sumu za panya, mende, viroboto.
Eh. Sawa sawa. Ndio, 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 ndio.
Nimwambie tu mke wangu basi anirekodie hata sauti kwa sababu nakuwa.